Uweza Mungu rehema kwa ajili ya siku hii njema ambayo Bwana umetupa watu wako. Wakati ambapo tunapokuwa tunakwenda kulisikia neno hili, tunakusihi Roho Mtakatifu, wewe ukatamalaki mahali hapa Baba siku ya leo. Mungu rehema, tukapata kulisikia neno lako. Tunajua kwamba Bwana hatutabaki vile tumekuwa, lakini kwa neno lako Bwana tutakwenda kupokea baraka zitokazo kwako, katika jina lako Bwana Yesu, amen. Tuketi tuombe kwa ajili ya neno. Baba, tunakushukuru kwa sababu wewe ni mwema. Umetukusanya mahali hapa Baba kutoka mbali na karibu, kwa sababu unalo neno la kutuambia. Asante Roho Mtakatifu, wewe ambaye umetukusanya, tunaamini kabisa kwamba haituko bure, haitakuwa bure, lakini Bwana utakwenda kumpa faida kila yeye ambaye amejihudhurisha mbele zako, katika jina lako Bwana Yesu, amen. Neno letu ambalo tunajifunza siku hii ya leo ni chini ya kichwa kisemacho Kanisa Jihadhari na Mbwa. Kanisa jihadhari na mbwa. Unaweza ukashangaa, lakini ndivyo ilivyo. Wafilipi sura la 3 mstari ule wa 2. Wafilipi sura la 3 na mstari ule wa 2. Jihadharini na mbwa. Jihadharini na mbwa. Jihadharini na watendao mabaya. Jihadharini na wajikatao. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Mbwa tunawajua, na hata tunaona vile jinsi ambavyo mbwa wanafugwa hata katika makazi ya wanadamu. Lakini haikuwa hivyo nyakati za Biblia. Nyakati za Biblia mbwa hawakuwa rafiki wa wanadamu, na huoni wakitajwa kwamba walikuwa ni sehemu ya familia au katika maisha ya wanadamu. Wako wanyama ambao walikuwa wanafugwa nyakati za Biblia na wanatajwa katika Biblia, wanyama kama punda, kondoo, mbuzi, ng'ombe, ngamia, wanatajwa kwamba walikuwa wanafugwa na walikuwa wanamilikiwa na wanadamu. Lakini mbwa si sehemu ya wanyama wanaotajwa nyakati za Biblia kwamba walikuwa wanafugwa na wanadamu. Lakini tunaona katika Biblia maandiko yakisema jihadharini na mbwa. Kwa hiyo mbwa walikuwa ni wanyama ambao hawakuwa wanatajwa kwa sifa njema, au hawakuwa wanatajwa pale ambapo ilikuwa inamaanisha kwamba kuna jambo jema. Lakini mbwa kama hivyo ilikuwa watu wanatahadharishwa, na hapa ni kanisa linatahadharishwa juu ya mbwa. Na neno hili linatumika likiwa na maana tofauti katika Biblia. Tutaangalia neno mbwa lilipokuwa linatumika lilikuwa lina maana gani, pamoja na kutahadharisha, kanisa linatahadharishwa juu ya mbwa, au mbwa walikuwa ni akina nani? Nani hao ambao walikuwa wanaitwa mbwa ndani ya Biblia? Lakini sio hilo tu, tunaona jinsi ambavyo Biblia inavyotuagiza hata sasa wakati huu kwamba yule aliye mbaya si tu kwamba tunatakiwa kujihadhari naye, lakini inapoonekana kwamba yupo katikati yetu mtu mbaya mwenye nia mbaya, kinyume au tofauti na kanisa linavyohitaji, tofauti na neno linavyotuongoza, linavyotufundisha, maandiko yanatuagiza kwamba watu namna hiyo tuweze kuwaondoa, na miongoni mwao pia wako mbwa. Wakorinto wa kwanza sura ile ya 5 mstari wa 9 mpaka mstari ule wa 13. Wakorinto wa kwanza sura ile ya 5 mstari ule wa 9 mpaka mstari ule wa 13. Naliwaandikia katika waraka wangu kwamba msichangamane na wazinzi. Sisemi msichangamane kabisa na wazinzi wa dunia hii, au na wenye kutamani, au na wanyang'anyi, au na wenye kuabudu sanamu.
Maana hapo ingaliwalazimu kutoka katika dunia. Lakini mambo yalivyo, naliwaandikia kwamba msichangamane na mtu aitwaye ndugu. Mtu aitwaye ndugu akiwa ni mzinzi au mwenye kutamani au mwenye kuabudu sanamu au mtukanaji au mlevi au mnyang'anyi. Mtu wa namna hii msikubali hata kula naye. Maana yanihusu nini kuwahukumu wale walio nje? Ninyi hamwahukumu hao walio ndani. Lakini hao walio nje Mungu atawahukumu. Ninyi mwondoeni yule mbaya miongoni mwenu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo maandiko yanasema ninyi mwondoeni yule mbaya miongoni mwenu. Sasa tutaona hapa jinsi ambavyo neno hili mbwa lilivyotumika kwa namna na maana tofauti mbalimbali ndani ya Biblia, na ni nani hawa ambao kanisa tunatahadharishwa kwamba tuweze kuwa makini nao, tujihadhari nao. Ni nani? Tunaona hili neno lilikuwa limetumika mara nyingi mara nyingi ndani ya Biblia, na nimejaribu kuweka hapa makundi tofauti kama manne hivi ya jinsi neno hili lilivyotumika kwa maana tofauti. Kwanza, mbwa lina maana ya watu walio waovu, watu waovu. Katika Biblia neno hilo mbwa linatumika kwamba watu hao ni mbwa. Sasa tunapoambiwa kwamba tujihadhari na watu waovu, maana yake ni ndani ya kanisa, maana kule nje watakuwepo, na miongoni mwa hao watu waovu ndipo pia tunapopata watu ambao wanamwamini Kristo na kuokolewa. Lakini watu waovu ambao tunaambiwa tujihadhari nao ni wale ambao wataingia ndani ya kanisa alafu bado wataendelea kuwa watu waovu. Wakati tunajua sisi wote tulikuwa ni waovu, lakini tulipomwamini Kristo tukaujua mlango wa kanisa, ndio ulikuwa mwisho wa uovu katika jina la Yesu. Lakini ikiwa watu wanaendelea kudumu kuwa watu waovu ndani ya kanisa, Biblia inasema kwamba jihadharini na mbwa. Zaburi ya 22 mstari wa 16. Zaburi ya 22 na mstari ule wa 16. Kwa maana mbwa wamenizunguka, kusanyiko la waovu wamenisonga, wamenizuia mikono na miguu. Kwa maana mbwa wamenizunguka, kusanyiko la waovu wamenisonga, wamenizuia mikono na miguu. Ndio maana baada ya kuwa tumeokolewa, tulikuwa ni watu waovu. Tunapokuwa tumeokoka, haturudi tena na kuendelea kuchangamana na watu waovu waliokuwa sehemu ya maisha yetu hapo mwanzo kabla. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Maana ni kweli, ni hakika tulikuwa waovu, lakini Kristo Yesu yeye alituokoa. Alituokoa. Hatuwezi tena kuendelea na kuchangamana na watu walio waovu, maana hawa hawatakutakia mema, hawatakuwa na nia njema katika maisha yako sasa wewe uliookoka. Ndio maana tunaweza kuona mtu huyu akisema amezungukwa na watu waovu, amezungukwa na watu waovu, na tena wamemzuia mikono na miguu. Ukizungukwa na watu waovu, ndugu yangu, au utabaki salama? Na ndani ya kanisa hawa wanaitwa ni mbwa. Hawatakiwi kuwemo mbwa ndani ya kanisa la Mungu. Watu walio waovu. Ni kweli tunaingia ndani tukiwa waovu, lakini yule Yesu aliyoko ndani atayabadilisha maisha yetu na hatutakuwa waovu tena, tutafanyika kuwa watoto wa Mungu katika jina la Yesu. Kwa hiyo inapotokea kwamba wako watu walio waovu na wanaendelea kudumu kuwa watu waovu, Biblia hairuhusu waovu waendelee kuwamo nyumbani mwa Bwana. Kama tu maandiko yanavyosema kwamba ikiwa mtu atadumu katika dhambi, atadumu katika mambo mabaya, sasa huyo Biblia inasema kwamba akemewe hata mbele ya watu wote, kwa sababu maandiko hayaruhusu Watu walio waovu waendelee kudumu ndani ya nyumba ya Bwana. Lakini si hayo tu, pia maana nyingine ya mbwa ambayo inatumika katika Biblia, mbwa ina maana ya watu walio mataifa, watu wale ambao bado hawajamwamini Kristo. Nyakati zile za Biblia, taifa la Israeli, Wayahudi pekee ndio ambao walikuwa wanaitwa taifa teule, taifa la Mungu, na watu wengine wote ambao kwa Wayahudi walikuwa wanaitwa mataifa. Na wao sasa ndio ambao walikuwa wanawaita mbwa. Wale walio mataifa ambao si Wayahudi walikuwa wanawaita mbwa. Ndio maana wakati ule mmoja ambao yuko mwanamke mmoja Mkananayo ambaye alimwendea Yesu akiwa na mtoto wake alikuwa amepagawa na pepo. Alipohitaji Yesu aweze kumponya yule mtoto, Yesu alisema hawezi kuchukua chakula cha watoto akawatupia mbwa. Alikuwa na maana yule mwanamke ambaye alikuwa ni Mkananayo. Mkananayo ni Mkanani, yani ile nchi ambayo wana wa Israeli walikwenda, hatimaye Mungu akawapa urithi pale Kanaani. Kwa hiyo wako wa Kanaani ambao bado walisalia, ndio hao. Mmoja wapo ni mwanamke ambaye anaitwa Mkananayo, yani alikuwa ni Mkanani. Angalia katika Biblia yako kitabu kile cha Mathayo sura 15 mstari wa 22 alafu mstari wa 26. Mathayo 15 mstari wa 22 alafu mstari ule wa 26. Na tazama, mwanamke Mkananayo wa mipaka ile akatokea, akampazia sauti akisema, unirehemu Bwana, mwana wa Daudi, binti yangu amepagawa sana na pepo. Mstari wa 26. Mstari wa 26. Akajibu akasema, si vema kukitwaa chakula cha watoto na kuwatupia mbwa. Hayo ilikuwa ni majibu ya Yesu. Si vema kukitwaa chakula cha watoto na kuwatupia mbwa. Huyo mwanamke Mkananayo anaitwa mbwa, alikuwa ni mataifa, watu wale ambao hawakuwa taifa la Israeli. Kwa hiyo watu ambao hawajamwamini Yesu pia hao wanaitwa mbwa, wanaitwa mbwa kwa lugha ya kibiblia. Leo ukimwita mtu mbwa anaweza akakushtaki kwamba umemtukana au umemdhalilisha, lakini kwa lugha ya Biblia watu ambao walikuwa si miongoni mwa wale walio taifa teule, kama jinsi ambavyo leo si wale ambao hawajamwamini Kristo, kwa lugha ya Biblia walikuwa wanaitwa mbwa. Bwana Yesu asifiwe. Mathayo sura ya 7 mstari wa 6. Mathayo sura ile ya 7 na mstari ule wa 6. Msiwape mbwa kilicho kitakatifu, wala msitupe lulu zenu mbele ya nguruwe, wasije wakazikanyaga chini ya miguu yao, wakageuka na kuwararua. Msiwape mbwa kilicho kitakatifu, msiwape mataifa kilicho, ndio maana yake, kwa sababu wao hawawezi kuelewa. Wako watu wengine ambao wanajitahidi kuwafundisha mafundisho watu ambao bado hawajaokoka, watu ambao bado ni mataifa, na wanahangaishana nao kuwafundisha neno la Mungu. Hapana. Lakini sio hilo tu, tujihadhari. Ndani ya kanisa hawatakiwi wawepo mbwa. Bwana Yesu asifiwe. Hawatakiwi wawepo mbwa. Kwa hiyo maana yake ni nini? Haitakiwi ndani ya kanisa kama hivi tulivyo wakawa wamejaa mataifa, watu ambao hawajaokoka. Inafika mahali hata inaonekana kwamba wasiookoka ni nusu, waliookoka ni nusu. Na hilo ni kanisa la kiroho, haipaswi kuwa hivyo. Namna hiyo hilo kanisa maana kwamba tayari linakwenda kuwa dini. Dini ni kusanyiko la watu ambao wanasema wanamcha Mungu lakini hawajaokoka. Na wengine walianza taratibu hivyo hivyo, yalikuwa ni makanisa ya kiroho mazuri kabisa ambayo alikuwa anahubiri injili safi kabisa, lakini baadaye wakaanza kuruhusu mbwa, wakaanza kuruhusu mbwa, mbwa wakaingia, wakaingia, wakajaa, wakawa ndio wenyewe mbwa tupu mle ndani. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema kwamba tujihadhari wakati wote, lazima tuhakikishe wote tulioko ndani ya kusanyiko hili ni watu ambao tumeokolewa. Bwana Yesu asifiwe. Na ikiwa yuko mwenzetu mmoja ambaye hajaokoka, basi huyo tumsaidie.
Tumsaidie, tusimwache anaendelea kuwepo katika hali hiyo, kwa sababu haitamfaidia lolote, wala hili neno ambalo ni roho hawezi kuelewa nalo. Bwana Yesu asifiwe. Angalia Wakorinto wa kwanza sura la pili. Wakorinto wa kwanza sura la pili mstari wa 10 alafu mstari wa 12 mpaka 14. Wakorinto wa kwanza sura ya pili mstari wa 10 alafu mstari wa 12 mpaka 14. Lakini Mungu ametufunulia sisi kwa Roho, maana Roho huchunguza yote, hata mafumbo ya Mungu. Mstari wa 10 mpaka 12, 12 mpaka 14 sasa. Lakini sisi hatukuipokea roho ya dunia, bali Roho atokaye kwa Mungu, makusudi tupate kuyajua tuliyokirimiwa na Mungu. Nayo twayanena si kwa maneno yanayofundishwa kwa hekima ya kibinadamu, bali yanayofundishwa na Roho, tukiyafasiri mambo ya rohoni kwa maneno ya rohoni. Basi mwanadamu wa tabia ya asili hayapokei mambo ya Roho wa Mungu, maana kwake huyo ni upuuzi, wala hawezi kuyafahamu, kwa kuwa yatambulikana kwa jinsi ya rohoni. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mtu wa rohoni tu ndiye ambaye anaweza akaelewa mahubiri na mafundisho na maneno mengine ya roho. Inapokuwa ni mbwa wamekaa, watu ambao bado hawajapokea roho, bado hawajaokoka, wao hawawezi kuyafasiri maneno ya rohoni kwa roho, kwa sababu wao bado hawana roho wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana kama kuna huduma ya kwanza ambayo unatakiwa umfanyie mtu ambaye hajamwamini Yesu, wako watu wengine wanakosa hekima, anaanza kumpeleka kwenye mafundisho, anaanza kumfundisha mtu ambaye hajaokoka Roho Mtakatifu ni nani, anaanza kumfundisha mafundisho. Hapana, mtu ambaye hajaokoka yeye anatakiwa kwanza asikie neno la wokovu katika jina la Yesu. Akishaokoka na kumpokea Kristo, Roho wa Mungu anaingia ndani yake, ndipo sasa anapoweza kuyatafsiri maneno ya Roho, akatafsiri mafundisho na akaelewa nayo, kwa sababu Roho aliyoko ndani yake atamfunulia hayo yote katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ikiwa tutawaacha mbwa, tumetahadharishwa hapa kwamba tuweze kujihadhari na mbwa. Tukiwaacha mbwa ndani ya kanisa, wataanza kutuletea matatizo, maana hawana uwezo wa kuelewa yale ambayo yanafundishwa, na baada ya hapo wataanza kuwaeleza watu wengine. Sasa mchungaji leo ameongea mambo gani? Amefundisha nini mchungaji? Hatuwezi kukubali mafundisho gani haya? Kumbe watu hao ni mbwa. Tumewaacha mbwa ndani ya kanisa, wanasikia neno la Mungu, baadaye wanaanza kuweka vikao, baadaye wanaanza kuhoji, hawaelewi, ni mbwa, hawana roho wa Mungu. Tusiwaache mbwa ndani ya kanisa la Mungu katika jina la Yesu. Hao ndio wanaokuwa chanzo cha matatizo mengi ambayo yanaanza kutokea, kwa sababu hawana roho, hawana uwezo wa kufafanua, hawana uwezo wa kuelewa mambo haya rohoni, yanatafsiriwa kwa jinsi ya rohoni. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa lazima lijihadhari, tusiwaache mbwa. Tusiache mbwa wakae ndani ya kanisa, wadumu ndani ya kanisa. Kama watakuja, tunawaleta ili wakutane na Yesu, wakutane na neno, waweze kubadilishwa, waweze kuokolewa, ili wao nao wafanyike kuwa watoto wa Mungu katika jina la Yesu. Kwa hiyo maandiko yanatahadharisha kwamba tusiwaache mataifa namna hiyo. Lakini sio hilo tu. Tunajua jinsi ambavyo watu hao wanakuja kwa nia kama ile aliyokuwa nayo mwanamke huyu Mkananayo, ambaye alikuwa anataka mtoto wake aweze kuponywa. Wako wengine ambao wanatafuta tu uponyaji, ni mataifa, na tuwasaidie waweze kujua kwamba Yesu anasema hawezi kuchukua chakula cha watoto akawatupia mbwa. Wakati mwingine inaweza kuwa ni kizuizi cha watu hawa kupokea uzima, maana ni chakula, ni kitu kilicho kitakatifu, ni uponyaji, ni uzima huo. Yesu akasema maneno niliyowaambia ni roho tena ni Uzima. Sasa anachukuaje hayo mambo yaliyo thamani akawatupia mbwa? Kwa hiyo lazima watu wa Mungu tuelewe kwamba Mungu wetu yeye anasema hawezi kuchukua chakula cha watoto akawatupia nani? Mbwa. Mbwa. Kwa hiyo tuweze kuwasaidia watu wale ambao tunajua kabisa kwamba wanahitaji msaada wa Mungu. Anasema msiwape mbwa kilicho kitakatifu. Miujiza na uponyaji ni kitu kitakatifu au sio kitakatifu? Ni kitu kitakatifu, kinatoka juu. Kwa hiyo tusikazanie tu kuwaombea watu, tunawaombea watu, tunahangaika nao, tunahangaika nao. Yeye mwenye kutoa amesema hawezi kuchukua kilicho kitakatifu akawatupia mbwa. Kwa hiyo lazima tuwe makini sana watu wa Mungu, kanisa, tujihadhari na mbwa, na tena tusikose kujua jinsi ambavyo Bwana wetu Mungu wetu amekusudia kwamba vilivyo vitakatifu ni kwa ajili ya watoto wake katika jina la Yesu. Lakini pia maana nyingine ya mbwa wanaotajwa katika Biblia, mbwa pia wanatajwa mbwa mashoga. Mashoga au kwa neno lingine la Kiswahili wasenge, au wanaume ambao wanachukua nafasi ya kujigeuza kuwa wanawake, mashoga. Biblia inawaita hao kuwa mbwa. Mbwa. Kumbukumbu la Torati sura ile ya 23 na mstari wa 18. Kumbukumbu 23 mstari ule wa 18. Tunaweza kuona hapo maandiko. Usilete ujira wa kahaba wala mshahara wa mbwa katika nyumba ya Bwana Mungu wako kwa ajili ya nadhiri yoyote, kwani haya ni machukizo kwa Bwana Mungu wako. Yote mawili, yote mawili. Usilete ujira wa kahaba wala mshahara wa mbwa. Sasa huu unahitajwa kwamba ni mshahara wa mbwa. Kahaba tunajua malaya, lakini mshahara wa mbwa ni nini? Ni mapato ambayo wanaume hawa wanayapata katika kazi zao za ushoga, mapato wanayopata katika ushoga, vitu kama hivyo. Mungu anasema visiwe sehemu ya matoleo katika nyumba yake. Hayo yote ni machukizo. Bwana Yesu asifiwe. Lakini sio hilo tu, tujihadhari na hao mbwa. Ina maana watu hawa hawapaswi kuwa sehemu, hawapaswi kuwa sehemu ya kusanyiko la watu wa Mungu. Maana Mungu anawaita hao kwamba ni mbwa, makahaba au mashoga. Na sasa hivi tunajua kwamba wako hao mashoga, watu hao ambao wanafunga ndoa za jinsia moja, wanawake kwa wanawake au wanawake kwa wanaume, au wanaume kwa wanaume, wanawake kwa wanawake, ndoa za jinsia moja. Watu ambao wanajiuza, awe ni mwanaume au ni mwanamke, anajiuza. Alafu watu Mungu anawaita ni mbwa, wanaume hao ambao wanajiuza ni mbwa, alafu bado wanakuwamo katikati ya kusanyiko na wanaleta mapato yao hayo kama sehemu ya matoleo katika kanisa la Mungu. Mungu anasema hapendi kuona watu hao wakifanya jambo kama hilo au wakitoa katika vile ambavyo wanavitoa ndani ya kusanyiko lake katika jina la Yesu. Hao nao ni mbwa. Hao nao ni mbwa. Lakini liko kundi la nne. Kundi la nne la mbwa ambalo ni kundi sasa lililo la hatari sana wakati huu. Kundi la nne la mbwa. Hawa ni watu ambao Biblia inasema kwamba wanajiingiza kwa siri, wanajifanya kana kwamba ni ndugu, yani ni Wakristo wenzetu, Lakini kumbe ni watu ambao wana hila, wanajiingiza kwa siri. Wanajiingiza kwa siri katika imani, yani wakiwa wana makusudi yao mengine, wakiwa wana nia zao zingine. Watu hawa wanaweza wakajiingiza kwa siri namna hiyo, wakajifanya ni watumishi wa Mungu, ni wachungaji, ni walimu, ni wahubiri. Wanajiingiza hivyo kwa siri, wanajifanya ni manabii, ni mitume, na nia yao wanakuja kuharibu imani. Au Biblia inasema kwamba wanakuja ili watutie tena utumwani, waturudishe tena dhambini kule tulikotoka. Na ni watu ambao wanakuja namna hiyo kama watumishi, kama watumishi, kama wachungaji, kama wachungaji, kama mitume, kama manabii, walimu, lakini ni wa uongo, wa uongo, na wanajiingiza kwa siri. Wagalatia sura ya 2 mstari wa 4. Kitabu cha Wagalatia sura ile ya 2 na mstari ule wa 4. Wa 4. Bali kwa ajili ya ndugu za uongo walioingizwa kwa siri, ambao waliingia kwa siri ili kupeleleza uhuru wetu tulio nao katika Kristo Yesu, ili watutie utumwani. Wameingia kwa siri ili watutie utumwani. Aha. Kwa hiyo tuendelee mbele zaidi ili tupate kujua zaidi kundi hili la nne la mbwa ambao sasa hivi naona linastawi kwa nguvu sana, hili kundi la mbwa kwa ajili ya kuliharibu kanisa la Mungu. Yuda sura ya kwanza mstari wa 3 mpaka wa 4. Yuda sura ya kwanza, ina sura moja tu kitabu cha Yuda, mstari wa 3 mpaka wa 4. Wapenzi, nilipokuwa nikifanya bidii sana kuandikia habari ya wokovu ambao ni wetu sisi sote, naliona imenilazimu kuandikia ili niwaonye kwamba mshindanie imani waliokabidhiwa watakatifu mara moja tu. Kwa maana kuna watu waliojiingiza kwa siri, wanatajwa tena hapo, na kundi hili sasa hivi linakuja kwa kasi kubwa. Kuna watu waliojiingiza kwa siri, watu walioandikiwa tangu zamani hukumu hii, makafiri wabadilio neema ya Mungu wetu kuwa ufisadi, nao humkana yeye aliye peke yake Mola na Bwana wetu Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nasema hivi, hili ni kundi ambalo sasa limeshika kasi. Hawa ni mbwa. Yesu Kristo mwenyewe au Paulo mtume wakati mwingine anaitwa kuwa ni mbwa mwitu. Ni mbwa mwitu ambao wanavalia mavazi ya kondoo, lakini kumbe ndani ni nani? Ni mbwa. Ni mbwa kabisa. Wanakuja kwa siri namna hiyo, ni mbwa kabisa. Angalia hapa, Yesu Kristo anaeleza habari zao. Mathayo sura ya 7 mstari wa 15. Mathayo sura ya 7 na mstari wa 15. Mathayo 7:15. Jihadharini na manabii wa uongo, watu wanaowajia wamevaa mavazi ya kondoo, walakini kwa ndani ni mbwa mwitu wakali. Wakali ni waongo. Kundi hili linakuwa ni kundi la waongo, watu walioingia kwa siri na ili watutie tena utumwani, lakini ni kundi la watu ambao wameingia hivyo makusudi, makusudi wameingia ndani, lakini ni waongo, ni waongo. Angalia Isaya 56 mstari wa 11. Isaya 56 na mstari wa 11. Isaya 56 mstari wa 11. Naam, mbwa hao wanachoyo sana, hawashibi kamwe, na hao ni wachungaji. Sikiliza vizuri, Mbwa hao wanachoyo sana, hawashibi kamwe, na hao ni wachungaji wasioweza kufahamu neno. Wote pia wamegeuka upande, wazifuate njia zao wenyewe, kila mmoja kwa faida yake, toka pande zote. Kwa hiyo hapa tunaona pia katika kundi hilo wako wachungaji, lakini wachungaji hawa hawajui neno lolote, tena wanazifuata njia zao wenyewe, kila mmoja kwa namna ya kupata faida yake. Kwa hiyo ni watu ambao wako wametoka walikotoka, wakaingia kwa siri katika imani yetu, wakaanza kujiita kwamba ni wachungaji, na watu wanawaendea, wanaketi wakiamini kwamba ni wachungaji walioitwa na Kristo. Kumbe sio, ni mbwa. Ni mbwa. Watu ambao wanatafuta faida zao wenyewe na njia zao wenyewe. Na watu hawa hawalifundishi neno la Mungu wala hawamhubiri Kristo. Ngoja nikwambie. Nasema hivi, hawa watu sasa hivi wanaingia kwa nguvu wengi. Wengine walikuwa ni waganga wa kienyeji. Shetani ameshastuka sasa hivi na kuona kwamba bwana, sasa hivi watu wameshafundishwa neno. Si rahisi kuona sasa watu wale waliokuwa na walenga na kwa kusudia wa Kristo wanakuja kwa waganga wa kienyeji. Maana watu wanafundishwa kweli kila siku kwamba wasiwaendee waganga, wasiwaendee wapiga ramli, wasiwaendee watu hao, ni watumishi wa shetani ambao wamejigeuza kama malaika wa nuru. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo jamii kila siku imekuwa ikielimika na kuacha kuwaendea waganga wa kienyeji, zaidi sana watu wale ambao wamemwamini Kristo. Kwa hiyo shetani anachofanya sasa hivi, anajigeuza kwa siri. Anawageuza watumishi wake waganga na wachawi kwa siri. Wanaingia kwenye imani kama wachungaji. Wao nao wanajifanya wanamhubiri Yesu, lakini ni waongo. Ni waongo. Ndio hao ambao sasa wakisimama katika madhabahu hakuna habari zozote za Yesu, wanazungumzia habari za uganga wao, wanazungumzia mambo ya uganga na kuwaeleza watu habari sijui za maji na mafuta na vitu vingine vya uganga namna hiyo. Hao ni watu waliojiingiza kwa siri ili watutie tena utumwani sisi ambao tulishatoka katika huo utumwa, tulishatoka huko kwa shetani. Wao wanakusudia kuwarejesha tena watu kwa shetani kwa njia hiyo. Hao ni mbwa. Biblia inasema jihadharini na mbwa katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini sio watu. Sasa hivi wako watu wengi ambao wametoka kwenye imani zao baada ya kuona kwamba imani zao hakuna kitu, na sasa wametumwa kwamba waje huku. Kwa hiyo wanatoka kwenye hizo imani zao na wanasimama mbele yetu sasa, wanasema unajua, mimi zamani nilikuwa kwenye imani hii, mimi zamani nilikuwa kule, nimetoka kule, sasa Yesu ameniokoa. Lakini tukiwasikiliza, tukiwafuatilia, bado wanahubiri habari za miungu yao ya zamani. Hao ni mbwa katika jina la Yesu. Kanisa lazima lijihadhari. Kanisa lazima lijihadhari. Na wengi wanakuja sasa hivi kama manabii, wanatuletea habari za miungu yao na vitabu vyao, wala hawaelezi wala hawamhubiri Kristo. Mtu aliyeitwa na Yesu atamhubiri Kristo katika jina la Yesu. Atamhubiri Kristo katika jina la Yesu. Hatuwezi kuelezwa habari za manabii wengine ambao sisi hatuwajui. Hatuwezi kuelezwa habari za maandiko ya vitabu vingine ambavyo sisi hatuvijui. Na mtu huyu ambaye anajiita ni mtumishi wa Mungu bado anatambua hiyo imani, bado anaiheshimu hiyo imani, bado anawaheshimu hao manabii ambao anasema kwamba ametoka huko, ameokoka, sasa anamhubiri Yesu, lakini asimamapo anatueleza habari hizo tena kwa lugha ambayo hatuijui. Hao ni mbwa, ni mbwa. Jihadharini na mbwa ambao wanaingia ndani ya kanisa wakati huu katika jina la Yesu. Unajua walokole wengi ninyi si watu ambao mnatafuta habari. Mnakaa tu hamjui hata kinachoendelea duniani. Sasa hivi kuna manabii ambao wanasimama na vitabu vya aina mbili.
Kuna Biblia hapa, alafu kuna vitabu vyao vingine hapa. Wanaanza kueleza jinsi ambavyo hivyo vitabu vyote ni vitabu vya Mungu. Mungu gani? Mungu gani huyo? Nasema hao ni mbwa. Hao ni mbwa. Biblia inasema jihadharini na mbwa katika jina la Yesu. Na wengine tunao katika mji wetu hapa hapa. Ngoja mimi nikwambie, hawa watu kifuatilia wana historia zao. Walikuwa ni watumishi kabisa huko walikotoka katika ulimwengu wa giza, na hata sasa bado ni watumishi wa huko. Mtu aliyeokolewa na Yesu hawezi tena akasema ameitwa na Kristo, anamtumikia Mungu kama alivyokuwa Paulo. Hatuoni Paulo akileta mafundisho Mafarisayo. Paulo ambaye alikuwa ni Farisayo, mwana wa Farisayo, yeye ndiye ambaye anasema anamhubiri Kristo katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana Mafarisayo wale wenzake walitafuta kumuua. Walitafuta kumuua Paulo aliyekuwa Sauli, maana alikuwa kinyume chao, alikuwa kinyume chao. Akajua kwamba kwa ufunuo aliopata, kwa wokovu aliopata, sasa akawa amefunuliwa, amekwisha kujua kwamba kumbe alikuwa amepotea na sasa ni mtoto ambaye amepatikana, amepatikana na Yesu amemwokoa, na tena amemwita na kumfanya kuwa mtume. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mtu ambaye Yesu amemtoa katika giza, amemleta katika nuru, kamwe hawezi kusimama akawa analiinua giza alilokuwa analitumikia, analiinua giza na kulifanya hilo kuwa ndio sehemu ya mafundisho na mahubiri yake, ati sasa amemwamini Kristo. Huyo ni mbwa. Nasema huyo ni mbwa katika jina la Yesu. Biblia inasema jihadharini na mbwa. Hii ni Biblia. Nasema hili ni neno la Bwana. Hili ni neno la Bwana. Msikilize Paulo mtume anasema, Matendo ya Mitume sura 20 mstari wa 29. Matendo ya Mitume sura ile ya 20 na mstari ule wa 29. Matendo ya Mitume sura 20 na mstari ule wa 29. Huyu ni Paulo mtume. Najua mimi ya kuwa baada ya kuondoka kwangu mbwa mwitu wakali wataingia kwenu, wasilihurumie kundi. Mbwa mwitu wakali wataingia kwenu, wasilihurumie kundi. Hata tunasema tena, katika ninyi wenyewe watainuka watu wakisema mapotofu, wawavute hao wanafunzi wawaandamie wao. Watu ambao tangu zamani, Biblia inasema hivyo, walijiingiza kwa siri. Sasa leo tunao watumishi, mimi nawajua, japokuwa siwezi kuwataja kwa majina hapa, wanasema ni watumishi wa Mungu, wengine wanajiita ni manabii, wengine ni wachungaji, lakini na wana makusanyiko ya watu wengi sana, watu wengi. Ndio watu tunasema, ndugu zangu, wewe kama umeokoka kweli na umekusudia kwenda mbinguni, nunua Biblia yako, na ukiinunua usifanye kuwa pambo, uwe unaisoma. Huu ni wakati wa kufuatilia mambo kwa makini sana. Tuwe kama Waberoya. Bwana Yesu asifiwe. Watu ambao walikuwa wanayachunguza maandiko. Yaani baada ya kutoka mahali kama hapa leo kwenye ibada, unaondoka na maandiko yako ambayo umejifunza leo, unaenda kukaa tena wewe mwenyewe, unaanza kupita kwenye maandiko hayo kwenye Biblia yako. Roho wa Bwana aliye ndani yako atakuthibitishia katika hayo kwamba ni kweli au ni uongo katika jina la Yesu. Lakini leo tuna watu wajinga sana.
ambao wao kazi yao ni kukimbilia tu makusanyiko ya watu. Huku kuna nabii, huyu kiboko ya wachawi, si nani. Watu wanakimbilia huku, wanaenda huku, yuko mwingine huyu si watu wewe unaelewa hivi? Unajua kuna mbwa? Unaelewa kwamba kuna mbwa? Tena Paulo mtume anasema mbwa wakali ambao wao kazi yao ni kuwatia watu tena utumwani. Oh, huku njoo uchukue mafuta, njoo uchukue keki, njoo si uchukue nini, njoo hivyo vifaa hivyo vifaa hivyo. Hao wote ni mbwa katika jina la Yesu. Nasema hao ni mbwa katika jina la Yesu. Wameingia kwenye imani kwa njia ya siri, lakini hakuna siri inayofichika mbele za Bwana katika jina la Yesu. Hakuna siri inayofichika mbele za Mungu katika jina la Yesu. Kanisa leo tujue, Bwana amesema tujihadhari na mbwa, na miongoni mwa mbwa ni hao ambao wamejiingiza kwa siri, wamekuja na imani zao kwa siri, wamekuja kwa hila za siri, wameingia na miungu yao kwa siri, wamekuja na mikoba yao ya uganga na uchawi ndani ya kanisa kwa siri, na wanafanya mambo hayo ndani ya kanisa. Na wako watu ambao wamekaa wakiamini kwamba watu hao ni watumishi wa Mungu. Hao sio watumishi wa Mungu, hao ni mbwa katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana lazima tuwe makini. Paulo mtume anasema alikuwa ni Farisayo, mwana wa Farisayo. Hakuwa anahubiri habari zake, wala hakuwa analeta mafundisho ya Mafarisayo kwamba kule tulipokuwa Mafarisayo tulikuwa tunafanya hivi na hivi na hivi. No. Maana alikuwa amebadilishwa, alikuwa ni mtumishi wa kweli wa Mungu. Mtumishi wa kweli wa Mungu aliyeitwa na Kristo kamwe hawezi kuchukua mambo ya gizani, mambo ya ubatili akayaleta leo katika madhabahu ya Mungu mahali kama hapa, nikaanza kuyainua mambo yale ya uovu ya zamani, mambo ya miungu niliyokuwa naitumikia huko. Lakini mbwa wanafanya hivyo. Mbwa wanafanya hivyo. Wakorinto wa pili sura ya 4 mstari wa 5. Wakorinto wa pili sura ya 4 na mstari ule wa 5. Sikiza Paulo mtume. Kwa maana hatujihubiri wenyewe, bali Kristo Yesu ya kuwa ni Bwana, na sisi wenyewe kuwa tu watumishi wenu kwa ajili ya Yesu. Hatujihubiri wenyewe, wala hatujihubiri habari za miungu tulikotoka huko. Leo mtu anatuletea habari hizo kwamba huyu naye ni mtumishi wa Mungu na mimi najua huyu ni nabii wa Mungu pia na hawa ni watu wa Mungu pia. Alafu anachukua na aya anatusomea, unaona hapa Mungu huyu anasema hivi, huyu Allah si nani. Wewe ni mbwa. Nasema wewe ni mbwa. Wakristo, sikilizeni, tuko kwenye nyakati za hatari. Na watu wanachukulia mambo haya, wanachukulia kirahisi sana, so simple. Hawa watu wanawaharibu watu wengine, wanaliharibu kanisa. Oh, wenye kanisa tuko macho. Wenye kanisa tuko macho katika jina la Yesu. Hatuwezi kuliacha kanisa la Bwana watu wanaliharibu, maana Bwana ametutuma tulichunge kanisa. Bwana ametutuma tulilishe kanisa. Bwana ametutuma tuliangalie kanisa lake katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Mbwa wote kule waliko wapate habari kwamba wenye kanisa wako wamesimama na hawatakuwa radhi kuona kanisa la Bwana mbwa wakiwa wanalishambulia katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini sio hilo tu. Watu hao wanajifanya na mafundisho mengi, mafundisho ya uongo uongo tu. Huyu mmoja anasema, unajua hakuna mtu ataingia mbinguni. Yaani kwa kufuata Biblia kabisa, neno la Mungu, hakuna atakayeingia mbinguni. Msidanganyike, hakuna mtu atakayeingia mbinguni. Yaani ni Mungu tu ataamua yeye mwenyewe kwamba nani aingie, nani asiingie. Eti ni nabii huyo.
Nabii gani wewe? Ni mbwa. Wewe ni mbwa. Neno la Mungu alisemi hivyo hata siku moja. Kwa sababu duniani wako watakatifu walioko duniani, hao ndio ambao Bwana anapendezwa nao, anapendezwa nao, anapendezwa nao katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Zaburi ya 16 mstari wa 3. Zaburi ya 16 na mstari ule wa 3. Wewe unawezaje kulileta neno kama hili? Eti Mungu tu, yeye tu ataamua tu, lakini kwa kufuata neno, kwa kufuata neno hakuna mtu ataingia. Sema wewe hutaingia. Come on. Wako watakatifu walioko duniani. Zaburi 16 mstari ule wa 3. Watakatifu waliopo duniani ndio walio bora, hao ndio niliopendezwa nao katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Wewe ni mbwa, umeingia kwa siri, umekuja kuiharibu kazi, umekuja kuiharibu kundi. Wako ambao wametumwa kukabiliana na mbwa. Bwana Yesu asifiwe. Wako watumishi wa Mungu ambao wametumwa kukabiliana na hao mbwa. Haijalishi ni mbwa mwitu, ni mbwa wa nyumbani, mbwa koko, mbwa nani, wote mbwa mnashughulikiwa katika jina la Yesu. Kwa hiyo Wakristo, acha kuwa wapumbavu na kwenda kwenye makusanyiko ya mbwa hawa. Watu ambao wanaleta uganga ndani ya kanisa. Hawa watu walikuwa wachawi, hawa watu walikuwa ni waganga, hawa watu wametoka katika giza, bado wanasimama na hilo giza, wamekuja na miungu yao, hawajaiacha hiyo miungu, wameingia nao ndani ya kusanyiko kwa siri. Biblia inasema wameingia kwa siri ili watutie utumwani. Hatutaingia utumwani katika jina la Yesu. Tunamjua tuliyemwamini, tunamjua aliyetuokoa katika jina la Yesu. Tena tunaijua kweli, na hiyo kweli imekwisha kutuweka huru zamani katika jina la Yesu Kristo. Unajua hatimaye hawa mbwa watatupwa nje. Bwana Yesu asifiwe. Hawa mbwa wakati wa Bwana ukifika, hawa mbwa wanabaki nje, watatupwa nje. Na hawa wote ambao wanaingia katika makusanyiko yao na kukaa katika makusanyiko yao na kuwa sehemu ya makusanyiko, wanawasapoti hao mbwa wao, nao watakaa pamoja hao mbwa nje. Watu hao ni rahisi tu kuwafahamu, hawamhubiri Kristo, hawamhubiri Kristo, wala hawahubiri mambo ya toba na wokovu, hawahubiri juu ya neema ya Mungu, hawahubiri juu ya ufalme wa Mungu unaokuja na mfalme wa falme ambaye anakuja upesi. Hawahubiri habari hizo kabisa katika jina la Yesu. Wala hawahubiri dhambi, hawahubiri dhambi. Wao wakati wanasema, unajua unahubirije dhambi? Yaani maandiko yanasema usihukumu. Unawezaje kumnyoshea mwenzio kidole ukasema wewe una dhambi? Kwani wewe huna dhambi? Biblia gani hiyo? Neno gani? Ni watu ambao wanatumia hekima ya dunia hii. Wana hekima dunia, wana namna yao, wanaongea ongea maneno yao ya kutunga, hekima ya dunia hii. Usiwasikilize hao watu. Jihadhari na hao watu. Jihadhari na hao mbwa. Ufunuo Yohana sura ya 22 mstari wa 12 mpaka wa 15. Ufunuo Yohana sura ile ya 22 mstari wa 12 mpaka mstari ule wa 15. Haya ni maneno ya Yesu mwenyewe aliyomwonyesha mtumwa wake Yohana. Tazama, naja upesi, na ujira wangu u pamoja nami, kumlipa kila mtu kama kazi yake ilivyo. Mimi ni Alfa na Omega, mwanzo na mwisho, wa kwanza na wa mwisho. Heri wazifuao nguo zao, wawe na amri kuendea huo mti wa uzima na kuingia mjini kwa milango yake. Huko nje wako mbwa. Huko nje wako nani? Kwa hiyo hao mbwa wote tulikuwa tunaangalia hapa, makundi yote ya mbwa wote wote. Huko nje wako mbwa na wachawi na wazinzi na wauaji na hao waabuduo sanamu Na kila mtu apendaye uongo na kuufanya. Nje ya mbingu hawataingia au uzimani. Mbwa wote hawataingia uzimani. Ndio na Biblia inasema jihadharini na mbwa, jihadharini na mbwa, jihadharini na mbwa wote, pamoja na hawa ambao wanajiingiza kwa siri kwa nguvu kubwa wakati huu tulio nao, wakijifanya ni watumishi wa Mungu. Hao ni walimu wa uongo, ni wahubiri wa uongo. Waraka wa pili wa Petro sura ya pili. Waraka wa pili Petro sura ile ya pili kuanzia mstari ule wa kwanza mpaka kuanzia mstari ule wa kwanza mpaka mstari ule wa nne. Waraka wa pili wa Petro sura ya pili mstari wa kwanza mpaka wa nne. Lakini kuliondokea manabii wa uongo katika wale watu, kama vile kwenu kutakavyokuwako walimu wa uongo, watakaoingiza kwa werevu uzushi wa kupoteza, wakimkana hata Bwana aliyewanunua, wakijiletea uharibifu usiokawiwa. Na wengi watafuata ufisadi wao. Sikiza Biblia hiyo. Hawa wengi wanaozungumzwa hapa ni watu waliookoka. Wengi watafuata ufisadi wao, na kwa hao njia ya kweli itatukanwa, na katika kutamani watajipatia faida kwenu. Wale wanajipatia faida, wanapata fedha kweli, maana wanakuja kwa uongo namna hiyo, wakitafuta faida, wanauza maji, wanauza nini, wanatunga maneno ya uongo, watajipatia faida kwenu kwa maneno yaliyotungwa. Maneno yaliyofanyaje? Maneno yaliyofanyaje? Yaliyotungwa, hayako kwenye Biblia, wameyatunga tu wenyewe. Na ndivyo ilivyo hata leo, wanatunga tu mambo hayo. Nenda katafute keki ziko wapi katika Biblia. Mbwa hao ambao hukumu yao tangu zamani haikawii, wala uvunjifu wao hausinzii. Kwa maana ikiwa Mungu hakuachilia malaika waliokosa, bali aliwatupa shimoni, akawatia katika vifungo vya giza, walindwa hata ije hukumu. Kwa hiyo hata wao Mungu hatawaachilia. Bwana Yesu asifiwe. Mungu hatawaachilia. Ndugu zangu, msikae tu pasipo kuelewa kitu gani kinaendelea. Vyombo vya habari sasa hivi viko vingi sana. Hivyo Mungu hakuvileta kwa hasara, ni ili vitusaidie uweze kujua ulimwengu unaenda namna gani, kanisa linaenda namna gani, yale yaliyotajwa, yaliyotabiriwa, yaliyonenwa yanaenda namna gani. Hutayasikia hayo kwenye taarifa ya habari, machache sana utasikia, lakini mengi ni mambo ambayo wewe mwenyewe utakutana nayo katika kutafuta taarifa, habari. Na mambo mengi sasa hivi yako kwenye mitandao, watu wao kwenye mitandao, na kama tunavyojua mitandao haina mipaka, inakwenda kila mahali, inawafikia kila mtu. Kwa hiyo watu wengi wanaharibikiwa, wengi wanafuata ufisadi wao. Kanisa la Mungu linaharibiwa. Watu wanadhani kwamba wanaweza wakalipindua na kuligeuza kanisa la Mungu. Tatizo liko kwa watu ambao wamekosa maarifa. Watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Ndio maana tunasisitiza, tafuta Biblia yako wewe. Biblia gharama yake ni ndogo kuliko hasara ya nafsi yako ambayo unaweza kuipata. Bwana Yesu asifiwe. Lakini sio hilo tu. Sisi kama kanisa lazima tujihadhari, tusiruhusu mbwa ndani ya kanisa kama jinsi ambavyo tumejifunza. Lakini sio hilo tu, na wewe mwenyewe jiangalie, usije ukawa mbwa. Amen. Usiwe mbwa ndani ya kanisa, usifanyike mbwa. Tumeangalia hapa kwamba mbwa maana yake ni nani? Ni akina nani wanaotajwa kwamba ni mbwa ndani ya kanisa? Usiwe mbwa, usikae ndani ya kanisa kama hili hujaokoka. Ukikaa kwa muda mrefu namna hiyo unageuka kuwa mbwa. Maana yake ni nini? Upo katikati ya kusanyiko Mahali anapohubiriwa Yesu Kristo ambaye yu hai milele na milele. Watu wanaomcha Bwana, wewe umekuwa shahidi. Hakuna sababu kwa nini wewe nawe usimpokee Kristo awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako na usifanyike kuwa mbwa. Bwana Yesu asifiwe. Mtu aliye mataifa, mtu hajaokoka, mtu anayefuata tu miujiza kama yule mwanamke Mkananayo. Yesu akasema hawezi kuchukua kilicho kitakatifu, akawarushia nguruwe. Hawezi kuchukua kilicho kitakatifu, akawarushia mbwa. Hawezi kuchukua chakula cha watoto, akawapa mbwa. Ukiendelea hivyo, mwisho wake mbwa watafungiwa nje. Hutaingia hata kama upo katika kusanyiko la watu waliookoka. Tatizo sio kusanyiko, tatizo wewe ni nani? Wewe ni mtoto wa Mungu, umempokea Kristo, au umeufanya moyo wako kuwa mgumu, umekaa kama mtu uliyejiingiza kwa siri? Biblia na Mungu wa mbinguni anakuona na hakika anajua kwamba yuko mbwa mahali hapa. Bwana atusaidie. Bwana alisaidia kanisa hili, asiwamo awaye yeyote ambaye atakaa hapa akiwa mbwa katika jina la Yesu. Umejifunza nini katika somo hili? Mahali pale ulipo, simama juu. Simama juu. Njoo mbele za Bwana, mwombe Mungu. Mwombe Mungu na kumshukuru Mungu katika mambo uliyojifunza siku ya leo. Kanisa, jihadhari na mbwa. Jihadhari na mbwa. Njoo mbele za Bwana, paza sauti yako, mshukuru Bwana. Kama wewe sio mbwa, mshukuru Bwana. Ikiwa bado hujaokoka, njoo mbele za Bwana, mwambie Bwana nisaidie, Bwana niokoe.